Basi tukikumbatiana utanikumbuka ni wao. Ah, mgani sasa?
Bila shaka utakuwa umepata maelezo hata kwa uchache kwa mdogo wako. Kikweli mimi nilivyokuona nimeona kabisa kwa harakati zangu mimi ninazozifanya na wewe jinsi ulivyo, tunaweza tukafanya kitu alafu tukafika sehemu. Ndio maana nikampa zile salamu. Nina uhakika kama akakupa salamu kama nilivyomwagiza itakuwa unyama sana.
Ujumbe wako nimepata. Sema nini? Kuna kipengele umeumba sana.
Nimezungua nini tena sister?
Wewe baada ya kunifesi mimi ukamtuma mdogo wangu aje aniambie hivyo vipengele. Na mimi hapa nilipo sipendagi kabisa mishe zangu ndugu zangu yoyote ajue, kwa sababu nataka kuwa mimi kama mimi na familia yangu nataka iwe kama ninavyoishi. Sasa unapokuja kumshirikisha mdogo wangu kwenye masuala yangu ya kazi, unakuwa hujanitendea haki, kwa sababu ni vitu vyangu nakuwa nafanya private sana, na hata yeye na mienendo yake niko kwenye process za kumbadilisha, kwa sababu sitaki awe vile. Mimi wazazi wangu wameniachia wale ili niwatunze, wasije kuwa na tabia kama ninazozifanya mimi. Mimi napambana, haya ni maisha tu haya. Nimetoka kijijini hali tete, sina cha kufanya huko kijijini kama unavyojua jua gumu. Ndio maana nimekimbilia mjini ili nini? Nipambane kiharakati, afu ndio nimekuja nimepata maisha kama zile. Nahitaji mambo yangu yawe siri. Sihitaji mambo yangu yawe public. Nadhani umenielewa.
Kavumwe mpenzi wangu, mimi naye tulishaongea kuhusu swala la kuja hapa nyumbani na tulikubaliana kabisa kama ni mimi na tunataka kukutana tusikutanie hapa, tukutane mbele nje na hapa. Huu ni kama ni hatari.
Hatari gani mpenzi wangu?
Wewe kwa sasa hujawa rasmi bado kwetu, hakuna mtu yote anayekufahamu. Na mimi hapa naishi na shangazi yangu na mdogo wangu. Sasa wewe huoni kama shangazi akikuona atajisikia vibaya? Ataona kabisa mimi sina adabu mpaka unaamua kunifuata mimi hapa nyumbani. Na ndio maana hata mdogo wangu sijamwambia chochote kuhusu wewe.
Sasa Udo mpenzi wangu, ni lipi nitafanya ili niufurahishe moyo wangu? Kule napo ulinikataza, nami nikasema sawa, huku napo hivyo hivyo. Alafu pia kumbuka hauna mawasiliano, na ndio maana sikuwa na budi, ikanibidi nikutafute popote utakapokuwa.
Sawa, lakini kule mimi si nilikuelekeza kama kule naishi na mjomba wangu, na baada ya mjomba wangu kusafiri ikabidi nimchukue mdogo wangu tu tunakaa wote. Maisha ya kule sasa kuwa na wanawake wawili afu sehemu yenyewe haieleweki, ndo nikaamua nimchukue mdogo wangu tuje hapa kwa shangazi. Ndio maana ninasema hivyo.
Sawa mpenzi wangu, sitaki niendelee kukuhatarisha zaidi. Ningeomba tutoke nje ya eneo hili, maana nina maongezi na wewe.
Hapo sasa umeongea point. Basi ngoja naenda nikarudishie mlango afu tuondoke.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hawezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia, wako upendo ndani umeingia, yeah. Sikufichi.
Da. Kweli nimezingua big time. Sema mwisho wa siku nimejifunza kitu kikubwa sana. Da. Kweli. Sema nini? Kuteleza sio kuanguka. Sio leda mkubwa.
Mimi nishakuelewa. Tuachane na hayo. Tuende kwenye pointi.
Pointi kama alivyokuelezea mdogo wako, mimi nategemea kuondoka na nilikuwa napendekeza ninapoondoka tuondoke wote, ili ikiwezekana tukifika town tu tuanze kusebenza mazingira kama nilivyokupangia.
Kwa jinsi hali halisi iliyokuwepo, Mdogo wangu anajua michongo hii. Swala la kutanguzana mimi na wewe haitawezekana kwa sababu mchongo umeshakuwa mchongoma. Mimi nachoona wewe nenda, mimi nitakuja kwa muda wangu. Kikubwa hapa mimi na wewe tufanye mawasiliano, unanipangilia tunafanyaje, tukikutana tauni tunajua nini cha kufanya.
Mimi namba zangu hizo la sister. Wote nigusa basi.
Hamna shida, kila kitu kinaenda sawa.
Nakubali.
Bange balenga mjini kwizela nsada kono. Bange balala na bangoshi babano onsada kono. Balemana kuna uvungu elemozela chini ya uvungu. Ola woshikamo ofata mashariti opela. Ayoga fata mashariti.
Vipi Baluza?
Chewa, vipi unatokea wapi?
Nimetoka zangu huko misele huko. Unajua tena harakati za kutafuta. Nimetoka zangu misele huko, nimepita kwa mwanangu Kipunje pale sijamkuta, nikasema nirudi zangu nyumbani kutokana nimepata taarifa zako da sister.
Ni kweli, ni bora ulivyofika, maana hata hivyo nina mazungumzo na wewe kidogo. Mdogo wangu, hivi unajua hali hapa nyumbani inazidi kubadilika sana, na kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu mno, na kama unavyojua kwenye familia tumebaki watu hao watatu, mimi, wewe na mjomba, lakini mwenzetu huonekani. Yaani kukicha wewe kiguu na njia kwa kina Kipunje ndo unakoshinda huko, utakula huko, utaoga huko, kila kitu unamaliza huko, sio nyumbani kwenu. Baluza, wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni kaka na kutegemea. Uwepo wako hapa nyumbani unaweza ukaleta kitu kikubwa sana, kwa sababu mawazo yako wewe kama mtoto wa kiume na mawazo yangu mimi mtoto wa kike ni vitu viwili tofauti, na sidhani kama hata mambo yanayoendelea hapa nyumbani unayajua. Mjomba alienda kwa Bi Yasmini, kaenda kumtibua Bi Yasmini huko, katenguliwa kiuno, karudi hapa kama jokeri, haeleweki. Haya, na wewe ndo huonekani nyumbani.
Subira mdogo wangu. Na leo umeamua kunikumbuka.
Dada, mimi kasema kukumbuka dada yangu. Sema sasa dada, siwezi kuja hapa kila wakati, maana hii ni sehemu yenu ya kazi, kwa mimi inakuwa vigumu sana. Lakini dada, kusema kweli siku ile ndo wanakupa si mikoba, siku ile wanakupaka paka madawa. Kusema kweli siku ile dada niliogopa. Yaani niliogopa Mungu wangu.
Haupasi kuogopa. Hizo ndo taratibu za huku. Lakini wewe na shangazi, familia nzima mko mnanibeza. Maana sio na majini, ana madudu, sio ana nini.
Hako. Kwa dada mimi nisikie nikaongea hivyo. Mimi naipigwa pete na kidole dada yangu. Mimi tena kusema kina shangazi.
Subira, unakataa.
Nakataa ndio.
Sima. Njoo.
Abe.
Naona leo umetembelewa na ndugu yako. Na nadhani unaelewa taratibu zote za hapa. Kuwa mgeni akija hatakiwi kuondoka mikono mitupu. Kwa hiyo unatakiwa umpatie dawa ambayo itakuwa kama zawadi iliyotoka hapa Kilingeni ili aweze kwenda kutumia.
Sawa, nakumbuka hilo, lakini bado hajaniaga.
Naelewa, ila nimekuambia ili kukukumbusha kwa sababu nitakuwa ndani bado namalizia shughuli ya yule binti. Kwa hiyo naweza nisitoke nje afu yeye akakuaga kama ameondoka na wewe ukawa umesahau. Kwa hiyo nimekukumbusha tu.
Asante mwalimu wangu.
Na kingine, baada ya ndugu yako kuaga na kuondoka, uitengeneze ile dawa ambayo nilikwambia kwa ajili ya yule binti, kwa sababu hataki kukaa hapa muda mrefu.
Haya.
Nenda kaendelee na maongezi na ndugu yako.
Baluza, mdogo wangu, nionee huruma dada yako.
Nafanyaje mimi peke yangu? Uliyebaki hapa nyumbani ambaye nakutegemea ni wewe. Nakuomba fanya mizunguko yako, lakini ukumbuke kurudi nyumbani ili tukae chini mimi na wewe tujue tunafanya nini. Mimi peke yangu nachoka, mdogo wangu, siwezi.
Unajua nini da sister? Hizi harakati tu. Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi siwezi kukaa zangu mtaani hapa nilikuwa sina kitu. Mimi kutoka kwangu mimi naenda kujitafutia da sister. Wewe ukiangalia kama vile dada Memena yule pale, tayari kashapagawa. Wewe naye ndo na mambo kibao. Kwa hiyo lazima mimi nikazunguke zunguke huko. Angalau hata nikipata kidusi kwa mimi nikuletee da sister. Alafu kumzungumzia mazingira ya Kipunja, mimi mwanangu mimi siwezi kumkataa. Si unajua lazima nitakuponea sambamba. Kwa sababu hata mchongo huu ambao mimi nimekuja nao hapa nitakugea wewe na mwanangu lazima nimtoe kidogo. Hayo mimi najua tu ya kwetu ya kwetu. Sema nilipotoka huko kama nilivyokuelekeza kuna mazingira nimepata. Ya sister akirudi Memena ang'ate sasa. Si unajua ndo tayari lishakuwa pang'ang'a.
Asante kwa hela, lakini hii hela haiwezi kutatua matatizo yaliyokuwa hapa nyumbani, bali uwepo wako ndio unaweza kufanya kitu. Sawa, umenipa hela, naweza nikafanya mazingira hapa tukapika, tukala, tukashiba, lakini matatizo yakabaki pale pale. Kwa kama nilivyokuambia, na kuomba fanya mambo yako, lakini usisahau nyumbani. Kaa ukijua na kutegemea. Nadhani tumeelewana.
Sister, hapo kwenye baluza. Si unajua sisi ndo masisela. Nitamfuata mwanangu Kipunja sasa hivi nitaambia oya, sasa hivi zamu yako kukaa mtaani. Ushanielewa? Nitakuwa nakuja na mwanangu tunashinda zetu hapa. Jiona na anayayuka. Unajua zile da sister. Baluza
Cheers.
hizo hapo. Da sister huyo. Unapendeza mwenyewe. Upo ndani.
Sema nini? Wakati tupo ndichi hapo tunakula, kuna mazingira ulinielekeza, ulikuwa unamaanisha
Ndiyo, nilikuwa namaanisha. Tena namaanisha kutoka moyoni. Kipunje, mi nakupenda sana. Yaani nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Tokea dada yako aliponileta hapa kwa ajili ya kazi. Baada ya kukuona tu, nilitokea kuvutiwa na wewe. Kama ni mtu ambaye unaweza kumsoma mtu hisia zake, basi mimi najua umemsoma kabisa.
mimi nimekusoma, ila una uhakika moyo wako umependa sehemu sahihi na utakubaliana na matakwa ya mtu ambaye umempenda?
Mimi nitafanya chochote kile kwa ajili yako. Maana ukipenda boga penda na ua lake. Mimi nimekupenda wewe pamoja na tabia zako. Alafu nikuulize swali na wewe. Muda huo ulivyonijibu unanipenda. Unanipenda kama ninavyokupenda mimi au?
Kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo, mimi sifagilii miyeyusho. Ukienda na itikeli ambazo mimi nazifagilia, basi tunaenda sawa, alafu mwenyewe utaenjoy. Maana nilikuwa na mpenzi kabla yako wewe, akaleta mapepe, mimi nikapiga chini. Kwa hiyo ukileta manjegeka mimi nakukataa.
Nikuahidi tu mimi nitakuwa kwenye hizo itikadi zako, kwa sababu mimi ninachohitaji ni furaha tu kutoka.
Ash, mampenzi huyo.
Sikufichi, nilitaka nipite, umenipa nini mpaka nimezama? Sikufichi, sikutaka nikupende, hivi kitu gani kilichonibadilisha? We ushangai, siku hizi mkono wa birika sina tena. We ushangai, siku hizi ununda sina tena.
De. Yaani viuchovu vinakimbilia kwenye miguu. Yaani hapa najirahisishia mwenyewe. Yaani eti niende nyumbani nikasikilizie pale, afu tena nirudi nipate dawa. Shafika pale bana unaagizwa tena kitu kingine.
Bora nisikilizie hapa, ukifika tu muda kadhaa kadhaa fulani fulani kiatu. Nenda kupata zangu hizo vimidawa midawa. Ngoja kwanza, ngoja wewe, eti kanajipepelea. Kwa hiyo wewe umeona hamna sehemu nyingine yoyote ya kukaa hadi uje ukae nilipokaa mimi.
Wewe ulishawahi kuona takataka inajichagulia jalala? Mimi nimekaa hapa nimefuata kivuli, nikuulize wewe hapo umekaa unasubiria nini?
Maskini, maskini, maskini. Oh, kosa sio lake kumbe. Kwa mazingira niliyokaa kuna vimatakataka kuka nahisi mimi chizi mwenzie. Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Sasa mimi nimekuuliza swali, baada ya kunipa jibu langu kwanza naona niuliza swali tena.
Yuko wapi? Yaani mama mpaka nimechoka. Nimezunguka kote huko, kule, kule, sijamuona.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Yaani mama hapo sasa ndo sielewi. Maana nipo ndani namsikia nje anapiga makelele. Ghafla kimya, nikajua labda akapitiwa na usingizi. Natoka nje ndo hayupo kote.
Sasa kilichobaki tuangalie nyoyo zake, amepita wapi na ameelekea wapi.
Haya, sawa. Mama, njoo angalia huu hapa sio huu. Ndio wenyewe huu hapa baba mdogo.
Ni kweli ndio huu. Sasa wewe ubaki, ingia ndani sio?
Ni sawasawa na mtu mmoja aliyekuwa akifanya safari kutoka nchini kwao kuelekea nchi nyingine. Kabla hajaianza safari, alipewa formula yote, ndipo akaianza safari. Wakati yupo safarini, alifika nchi fulani. Akauliza, hapa ndio Tanzania? Akaambiwa hapana, rudi kwenye ile ndege ulioshuka uendelee na safari. Akarudi kwenye ndege tena, akaendelea na safari. Ndipo akafika nchi ya pili. Akashuka tena akauliza, jamani, nimefika Tanzania? Akaambiwa hapana, bado hujafika. Rudi kwenye hiyo ndege tena uendelee na safari. Yule bwana bila kuchoka akarudi kwenye ndege na akaendelea na safari tena. Akafika nchi ya tatu, akauliza, je, hapa ndio Tanzania? Kabla hajajibiwa swali alilouliza, akaulizwa yeye swali, wewe umetokea nchi gani? Yule bwana akajua, nimeshafika Tanzania. Kwa sababu huko aliambiwa ukishafika Tanzania tu, kabla haujapewa jibu ya swali uliloliuliza, utaulizwa swali na wewe. Hapo ndipo tunapofeli sisi. Wewe nimekuuliza swali, baada ya kunipa jibu unaniuliza swali juu ya swali.
Kelele kata wengi. Yaani unapata mamlaka gani wewe ya kwanza kunifokea mimi? Wewe unanijua mimi wewe? Kausha damu mimi.
Mazoea ufyonto eh? We unaletaje mazoea wewe? Mimi unanijua wewe, unaniletea mazoea. Nakuuliza unanijua wewe? Mimi ndio maana sitaki mazoea na watu.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu atazame.
Mke wangu ametoka ameelekea wapi? Na kama alikuwa na safari, mbona hakuniambia mimi? Naona sasa mazoea yamezidi haya. Au ndo ameenda kutangaza kwamba mimi najikojolea kitandani kwa bahati mbaya. Na kama atakuwa ameenda kutangaza kwa watu, maana yake ameamua kunidhalilisha. Sasa mimi si bahati mbaya tu sasa. Ngoja akirudi nimsikilize maelezo yake, ametoka wapi na ameenda kufanya nini.
Ah, Blaza Zayumba, huu mguu ni wa kwako. Eti mguu wa kwako. Hii safari hii ni ya kwako. Nimekufuata wewe hapa ili tuje tuzungumze kinagaubaga. Ah, unajua wewe ni mtu ambaye unasifika sana hapa kijijini kwamba unawapa michongo vijana. Unawapa hapa michongo sana, naona vijana wanatamba huko mtaani, wananizingishia, wana mipunga yao. Mimi bwaga ninachalala. Sasa nikaona kwani nisikufuate ndugu yangu Zayumba baba, ukanipa michongo.
Waga, hivi upo serious kweli? Miaka yote tupo wote hapa kijijini na tunapishana mara kwa mara barabarani, mbona hujawahi kuniuliza kitu kama hiki? Au umekuja kunichola?
Kwa Mr. Burudani tena, President of Crazy People. Wewe nipe kazi. Na kama kuna uwezekano humo ndani kama kuna mabunduki, mapanga mapanga nini, kuchoma choma roho za watu, unaweza ukanipa, kwa maana mimi nishauaua sana huko, nishatoa roho za watu wengi sana, sijui tena.
Unajua waga sipendi mazoea, na kama umekuja kwa ajili ya kazi, mchongo nitakupa, nifate.
We, uongo. Wapi tena huko? Mbona kama tunapelekana mapolini?
Hivi unataka kazi au unataka kunielekeza sehemu nikupeleke kwenda kufanya kazi?
Mimi moja kwa moja kwa vile nimekufuata hapa nyumbani kwako, mimi nikajua kwamba ukiingia ndani unatoka na makablasha makablasha, mafomu, manini, mazagazaga tu mengi yanayoashiria kwamba naweza nikafanya kazi, nikachapa kazi, lakini huko mapolini uongo.
Na ndio maana mwanzo nilikuuliza umekuja kunichola. Inaonekana hauna shida ya kazi. Sasa naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya.
Afadhali tu gani unaishi porini kama simba? Au nataka uende huko ukanichomoe roho yako.
Ondoka. Shamba fulani wewe.
Huwa nakosa furaha nisipomwona mamangu. Ni muda mrefu sasa umepita. Kusema kweli nimemisi sana mama, lakini mjomba ananiambia nisiende, nibaki hapa tuendelee kupambana nikiwa kama mtoto wa kiume, ila napambana mapambano ambayo sijui chanzo chake ni nini na sijui ni kipi kinachogombaniwa. Sikatai mjomba alipambania sana mama yangu mpaka kuwa katika hali kama ile, ila limekuwa ni fumbo kwangu, maana sijui chanzo chake. Siwezi kumpinga mjomba na siwezi kwenda kinyume na matakwa yake, ila lazima nitamuuliza ili niweze kujua ukweli.
Kole,
Haujaniona? Au umechanganyikiwa mwenzetu?
Samahani, nilikuwa sijakuona. Mambo?
Poa, mzima.
Niko poa. Siku ile ulikuja kumuulizia Mwalimu Shunda. Vipi, ulifanikiwa?
Nilifanikiwa. Tena nafurahi sana ulinielekeza vizuri.
Furahia. Furaha iwe kwako, kwa mwenzio maumivu.
Una maana gani?
Acha nikwambie ukweli. Ninachomaanisha ni kwamba nimesikia habari zako unatembea na Mwalimu Shunda. Hongera kwa hilo. Ila tambua mwanaume unayejidai naye ni mwanaume mwanakijiji mwenzako. Hivi nikuulize, ingekuwa ni yeye anakufanyia wewe hivyo, ungejisikiaje?
Shunda na mwanamke mwingine hapa kijijini? Haya, ni mwanamke gani naishia naye hapa kijijini?
Si mwingine zaidi ya Tangani. Tangani ni mpenzi wake Shunda wa muda mrefu sana. Na hivi ninavyokuambia penzi lao limevunjika kwa sababu yako. Na hapa ninavyoongea na wewe, Tangani hayupo katika hiki kijiji. Ameondoka kwa ajili ya msongo wa mawazo. Hasa akiwaona nyinyi mkiwa pamoja.
Mbona taarifa ni ngeni kwangu? Yaani hizo habari ni kwanza nakusikia wewe. Hata hivyo, kwani hiyo Tangani amefanya maamuzi kama hayo? Yeye angenifuata tu, angeniambia. Mimi sikujua kama Shunda yupo na mwanamke mwingine kijiji hiki.
Bidada, kama ulikuwa hujui, habari ndio hiyo. Maamuzi ni yako sasa. Umwache Shunda aendelee na Tangani au uwe naye kwa kufanya makusudi. Nimemaliza.
Ina maana kumbe Mwalimu Shunda na mwanamke mwingine kwenye hiki kijiji bila mimi kujua. Lakini mbona nimekaa kwake mwezi mzima sijaona mwanamke yoyote kuja pale? Ila huenda wakawa wanakutana juu kwa juu bila mimi kujua. Da, si niende huko, naona ashaanza kunivuruga. Wewe nirudi nilikotoka.
Uvungu, ah, yeah, yeah, ah, uvungu. Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri